Ebana, Kibode TV tumetimba pande za kula kwa jasho, lakini pia tulikuwa na kashughuli fulani hivi amazing, lakini pia toka asubuhi tuko hapa tumekuja kupata update zote ambazo kuhakikisha kwamba tunakudondoshea zile zote ambazo, lakini usisahau kutembelea katika page yetu ya YouTube, Instagram na Facebook, TikTok. Ebana, bonyeza pale Kibode TV utakuwa umetisha sana, lakini usisahau kusubscribe na kushare pia. Dondosha comment yako, sehemu gani ambayo tunakosea, sehemu gani ambayo tunapatia, utakuwa umetisha sana. Leo nimekutana na bonge la mama bibi, bibi kutoka Kibaha kwa Mfipa mpaka Chalinze, lakini mpaka sasa hivi kama mzaliwa vile wa Chalinze. Tunaenda kuyajua mengi sana, lakini pia kuna mambo mengi sana leo yametokea hapa. Yeye inawezekana hayajui, lakini mimi kwa jicho langu la mwewe pia nimeyashuhudia. Tunaenda kuyajua hapa hapa. Hidaya, mambo vipi?
Poa.
Kibaha tu Chalinze ukaweka makazi mpaka hapa, kitu gani kilichokusukuma
Ah, babangu alikuja kutafuta maisha huku.
kono ukaamua kuwekeza,
Hapana, yeye ndo aliwekeza akatuleta si watoto.
au sio?
Mm.
Umeitengeneza shughuli yako kwa ukubwa na kwa uwezo wako, lakini pia support imetoka kwa washikaji zako, nazungumzia marafiki zako, ma BFF wako, washikaji wako. Una lipi la kuzungumza juu ya marafiki zako ambao wamekusupport toka asubuhi?
Nawashukuru sana. Yaani nawashukuru sana sana, wamenipa support mpaka muda huu bado niko nao, si unaona eh? Hawajatoka bado yani, wanasubiri ruksa yangu.
Mimi ni Mbeya, kuna kitu ambacho nimekiona si kitu kizuri sana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu moja kati ya kikundi kula kwa jasho kilikuwa kinavuma, kilikuwa kinaitwa utakavyokuja ndivyo utakavyotupokea, lakini kile kikundi mpaka leo inaona kama kina mpasuko fulani. Kuna kitu gani the behind ambacho watu wengi hawakifahamu kwa mpasuko wa kile kikundi?
Kwani hapa ulivyotuona hapa hatujatosheleza mpaka hicho kikundi?
Nahitaji kujua kitu gani kinachoendelea baina yenu, maana kuna watu, kuna wakati MC aliita zaidi ya mara mbili, alafu watu wakaja wakasema no, hatuitwi hivyo, kuna jina lingine nikaletewa, nikashangaa na mimi nikatamani kujua, nilikuwa natamani sana, nilijua hili jambo kwa muda mrefu sana, na matukio mengi nawaona kama kuna kampasuko fulani. Why?
Yaani mambo hayo mimi hayanihusu kwa sababu ugomvi wa watu wawili mimi siwezi kuingilia. Kesho akicheka mimi nitaweka wapi uso wangu?
Hakuna kwa kuweka.
Kwa hiyo ugomvi wa watu wawili siwezi kuwaingilia, na pia anayenuna anainunia, yani sijamkosea kitu chochote wala sijamfanya chochote, alafu ameamua kununa kisa ugomvi wa watu wa yeye na mtu wake, watu wawili, mimi haunihusu kwa sababu siku moja watakuja kuelewana, mimi nitaweka wapi uso wangu? Kwa hiyo aliyeamua kununia mwache anune, one day atacheka.
Kuna mtu mmoja alinipendeza za chini chini akwambia moja kati ya kitu ambacho kinajaribu kuwapasua nyinyi ni kuchukuliana wanaume. Iko kitu kina ukweli wa design gani?
Kwa kweli mimi sina ninachokijua na hilo jambo halina ukweli kwamba hatuna ushahidi. Yaani sisi hatuna ushahidi kwamba wale wawili walifanyia hivyo, kwa sababu mimi hakuna mmoja wapo alionipa taarifa au mwingine alionipa taarifa kwamba nimemchukulia mume, au kuna mwingine alikuja kuniambia kwamba nimemfanyia ile issue. Alafu wao ni wapenzi wawili, mashoga wawili. Kwa kama mashoga wawili wananuna, siku moja watachekeana. Sasa wewe unainunia mimi ambaye sijakukosea, unapata shida kwa sababu mimi yani usu siyajui, kwa sababu hata mimi kama mimi anaweza akanikuta na sijawahi kumkasirikia mtu, nacheka na wote. Sasa iweje wewe kwamba ugombane na mtu wako afu uje kununia mimi kwa sababu ya watu wawili nyie?
Haipendezi.
Haipendezi.
Na ndio maana Waswahili wanasema kwamba ugomvi wa ndugu wakigombana, shika jembe ukalime.
Yes.
Ukiingilia hata utakukuta jambo.
Yes, kwa sababu siku moja watacheka alafu mimi nitaweka hapo uso wangu.
Okay, sawa. Tunaenda kumaliza kwenye sherehe. Sherehe imefana, sherehe imekuwa fantastic sana, imekuwa poa sana. Moja kati ya kitu ambacho nachohitaji kujua kutoka kwako ni watu waliokusupport. Naweza nikakupa nafasi ya kuwataja watu watatu ama wanne. Sio kama wengine hawajatoa support kubwa sana, la hasha. Lakini ni wale watu ambao ukiamka wapo, ukilala wapo, ukifanya hivi, ukikosea, hata kama ukikosea, ni wepesi sana kukupigia simu, mwanangu umezingua. Hebu nataka utoe mashavu kwa wanao watatu ama wanne.
Marafiki wote. Pili, mume wangu. Tatu, mimi mwenyewe.
Umetisha. Eh bana, naitwa Zonge Boy Mr. Staff Upendo King of Romantic and Samboni sio kuwa na matunzo. Eh bana, Facebook na Instagram kama nilivyokujuza tu hawari. Eh bana, Kibode TV inakuwa unyama sana, au sio? Unyama.